Mbele yenu nipo na msichana mmoja atajitambulisha jina lake na mahali ambapo anatoka. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Jasmine Saidi. Kwa majina naitwa Rehema Saidi, natokea tawi la Nyamswa mkoa wa Mara.
Kwa nini tunamuomba Mungu katika lugha zetu?
Ni vyema mtu ajue asemacho, atapata unyenyekevu zaidi.
Je, sala inaweza kusaliwa katika shamba?
Sala inasaliwa popote pasipokuwa na uchafu.
Hakukuacha Mola Mwenyezi, uwe na picha hayawanizi, hakukuficha kaye Azizi, hii ni ishara ya Mola wako. Ye ni Muumba mjuzi sana, kaja nabia na Qur'ana, iliwe njia ya kuungana, hii ni ishara ya Mola wako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tupo katika kambi maalum inahusisha wasichana wa mikoa miwili kati ya Simiyu na mkoa wa Mara. Mbele yenu nipo na msichana mmoja atajitambulisha jina lake na mahali ambapo anatoka. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Rehema Saidi, natokea tawi la Nyamswa mkoa wa Mara.
Wewe ni dini gani?
Mimi ni Muislamu.
Nani aliyekupa jina hili la Muislamu?
Mwenyezi Mungu ndiye alinipa jina hili.
Maana Islamu ni nini?
Kutenda unyenyekevu na kujitupa kwa Mwenyezi Mungu na kuingia katika amani.
Mradi wako ni nini kuwa dini yako inafundisha amani na kujitupa kwa Mungu?
Naam, dini yangu inafundisha wafuasi wake kudumisha amani katika dunia na kujitupa kwa Mwenyezi Mungu.
Maana Muislamu ni nini?
Ni yule anayekaa kwa amani na kupata amri za Mwenyezi Mungu na kujitupa kwa Mwenyezi Mungu.
Nguzo za dini tukufu ya Kiislamu ni ngapi?
Tano,
Taja nguzo za dini ya Kiislamu.
kushuhudia kalima taiba, kuswali sala tano kila siku, kufunga saumu ya Ramadhani, kutoa zaka, kuhiji Kaaba.
Nguzo za imani ni ngapi?
Sita,
Taja nguzo za imani.
kuamini Allah, kuamini malaika wake, kuamini vitabu vyake, kuamini mitume wake, kuamini siku ya Kiyama, kuamini kadri ya Allah.
Mashaallah. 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 Hakika imani ni nini?
Hakika imani si kukiri kwa ulimi tu, bali lazima kukiri pamoja na kutenda.
Mungu alisemaje katika Qur'an tukufu sura Twaha aya 15 kuhusu sala ya kumwabudu yeye?
Hakika mimi ndiye Allah, hapana Mungu ila mimi tu, basi niabudu mimi na ushike sala zangu kwa ajili ya kunikumbuka mimi.
Kwa njia gani tunaweza kupata uchamungu?
Kudumu sana katika maombi na katika sala zetu.
Sala ni nini?
Sala ni nguzo ya pili ya Kiislamu. Maana ya neno sala ni dua au maombi kwa Mwenyezi Mungu.
Sala inasaliwa mara ngapi?
Waislamu wanawajibika kusali mara tano kwa siku.
Sala ya asubuhi yani au alfajiri inasaliwa wakati gani?
Sala ya asubuhi inasaliwa mwanzo wa alfajiri kabla ya kutoka jua.
Sala ya dhuhuri inasaliwa wakati gani?
Sala ya dhuhuri inasaliwa mwanzo wa kuteremka jua mpaka saa 9.
Sala ya alasiri inasaliwa wakati gani?
Sala ya alasiri inasaliwa tangu saa 9 mpaka jua kuchwa.
Sala ya magharibi inasaliwa wakati gani?
Sala ya magharibi inasaliwa tangu jua kuchwa mpaka kupotea mawingu mekundu.
Sala ya isha inasaliwa wakati gani?
Sala ya isha inasaliwa tangu kupotea mawingu mekundu mpaka nusu ya usiku.
Mashaallah, unaswali sala zote hizo? Wewe unaswali kweli? Faida ya sala ni nini?
Faida ya sala. Hakika sala huzuia mambo maovu, uasi. Faida ya pili, moyo wa mtu huwa safi na yanaingia rohoni mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ikama ni nini?
Ikama ni wito ya sala ya faradhi. Imamu anaposimama kwa ajili ya kusalisha sala ya faradhi, mtoa adhana anasimama na kusoma kwa sauti maneno ya adhana nusu ya idadi yao.
Sharti za sala ni ngapi? Na uzitaje.
Sita, mwili uwe safi na nguo za mwenye kusalisha ziwe safi, pahali pa kusali pawe safi, uso uelekee upande wa kibla, kunuia kwa sala, uti umefunikwa, mtu avae vizuri iwe wakati wa sala.
Mashaallah. Sala inasaliwa wapi?
Sala inasaliwa msikitini kama mtu yuko ofisini au Shambani. Kama msikiti uko mbali, tafute sehemu safi kuweka nguo au mkeka na kusali pale pale. Wanawake wanatakiwa kusali nyumbani isipokuwa sala ya Ijumaa na sala ya Idi.
Mashaallah. Katika sala tunatakiwa tufanye maombi yetu wakati gani?
Kumwomba Allah maombi husisitizwa katika sajida na baada ya tasbihat.
Mashaallah. Katika sala ya tasbihat ni nini?
Ni maombi maalum katika rukuu ya sajida.
Kwa nini tunamuomba Mungu katika lugha zetu?
Ni vyema mtu ajue asemacho, atapata unyenyekevu zaidi.
Je, sala inaweza kusaliwa katika shamba?
Sala inasaliwa popote pasipokuwa na uchafu.
Kuna aina ngapi za sala?
4.
Taja aina nne za sala.
Faradhi, wajibu, suna na nafali.
Faradhi ni nini?
Faradhi ni sala zilizolazimishwa na Allah, hizi ni lazima.
Wajibu ni nini?
Wajibu ni sala zilizo Waislamu wanawajibika kuzisali.
Sala ya sunna ni nini?
Sala ya suna ni zilizodumu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sala ya nafali ni nini?
Sala za nafali ni sala za ziada zinazoongeza ukaribu wa Allah.
Vitendo gani ni faradhi ukiachana na sala?
Kila amri ya Mungu ni ya faradhi. Kwa mfano, kumtii Allah na mtume wake, kumtii wazazi,
Ndio.
kulea watoto vyema, kutimiza ahadi, kupima vipimo sawasawa.
Ndio. Ndio. Mashaallah. Wewe unatekeleza lipi? Watii wazazi. Unapima vipimo sawa sawa.
Yeah.
Taja idadi ya rakaa za sala alfajiri.
Sala ya alfajiri suna rakaa 2, faradhi rakaa 2.
Taja idadi ya rakaa za sala ya dhuhuri.
Suna rakaa 4, faradhi rakaa 4, suna kisha suna rakaa 2.
Taja idadi ya rakaa za sala alfajiri.
Faradhi rakaa 4,
Taja idadi ya rakaa za sala ya magharibi.
faradhi rakaa 3, suna rakaa 2.
Taja idadi ya rakaa za sala isha.
Faradhi rakaa 4, suna rakaa 2, kisha mwisho witri 3.
Tatu. Mashaallah. Je, tunaweza kusali kumuiga imamu bila kusoma maombi kimya kimya?
Hapana, haturuhusiwi. Tunatakiwa kusoma maombi sehemu zote usiku.
Umuhimu wa sura al-Fatiha ndani ya sala ni upi?
Mtume sallallahu alisema, la salata ila bil Fatiha, hakuna sala bila kusoma surati Fatiha.
Mashaallah. Nikiwa nasali nyuma imamu, je, nitasoma sura al-Fatiha na mimi?
Ndio utasoma kimya kimya, ila akianza sura nyingine nyamaza na usikilize tu.
Sala ya faradhi ikiwa rakaa nne, tutasoma vipi sura al-Fatiha na sura nyingine?
Katika rakaa 2 za mwanzo tutasoma, ukimaliza surati Fatiha tutasoma aya kadhaa za Qur'ani, lakini katika rakaa mbili za mwisho tutasoma surati Fatiha.
Sala ya sunna na nafali ikiwa rakaa nne, je, tutasoma sura al-Fatiha na sura nyingine baada yake?
Katika rakaa zote tutasoma sura nyingine, aya kadhaa ya Qur'ani tutasoma surati Fatiha.
Mashaallah. Tahajjud ni nini?
Tahajjud ni sala ina rakaa 8, inasaliwa mara mbili
Tahajjud husaliwa katika muda gani?
usiku wa manane hadi kabla ya sala alfajiri.
Mashaallah. Ukiachana na tahajjud kuna sala nyingine za nafali?
Naam, kuna sala nyingine za nafali, hizo husaliwa wakati wowote isipokuwa sala zile nyakati maalum.
Sala ya nafali ina faida gani?
Sala ya nafali ina faida kubwa, inaongeza ukaribu wa Allah.
Hakukuacha Mola Mwenyezi, uwe na picha hayawanizi, hakukuficha kaye Azizi, ni ishara ya Mola wako. Ye ni Muumba mjuzi sana, kaja nabia na Qur'ana, iliwe njia ya kuungana, ni ishara ya Mola wako.
Ima shakur, ima kafura, cheo kizuri mepiga fora, nyingi surur huwa ghurura, hii ni ishara ya Mola wako. Dunia vyote pekee sana, kuna yeyote muumba Bwana, vyasema vyote ni subhana, hii ni ishara ya Mola wako. Ni yeye tu mtukufu, yesimfu subhana, sadahana, asikia anena. Hii ni ishara, hii ni ishara, hii ni ishara ya Mola wako. Hii ni ishara, hii ni ishara, hii ni